Jibu maombi. Apostle amekuwa akigojea hii jambo, mimi nimekuwa nikiligojea sana, mama amelikuwa akiligojea na kuliombea, na sasa siku ndio hii. Amen. Wafanyabiashara wa hii huduma pia wanaenda into another level. Amen. Hata wewe ambao umeandikwa miaka mingi na haujawahi inuliwa cheo, mimi nataka tu ushikilie imani siku ya leo, kwa sababu kuna kitu inaenda kutendeka katika maisha yako. Sema amen. Wacha nisome katika kitabu cha John chapter number 1 verse 45 na tupate kubarikiwa. John chapter 1 verse 45. Pia mwenye ako na Biblia ya Kiswahili naweza akatusomea ama Kizungu, na Mungu uzima atabariki sana. John chapter number 1 verse 45. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanaongea kuhusu mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Nathanieli. Huyo Nathanieli wakati alisikia Yesu anatoka Nazareth, akauliza, kuna jambo mzuri ambalo linaweza likatoka Nazareth? Amen. Ukisikia mtu anauliza kama kwenyu kunaweza kukatoka kitu kizuri, ni kusema kwenyu kumedharauliwa. Ni kweli? Ukisikia mtu anauliza kama kwako kunaweza kukatoka kitu kizuri, ni kusema kumedharauliwa. Amen. Sasa Nathanieli anauliza ni nini kizuri kinaweza kikatoka in the town of Nazareth? Amen. Ni nini kizuri? Kwa sababu Nazareti ilikuwa imedharauliwa, ilikuwa inaonekana ni kama ya kwamba hakuna kitu kizuri, hakuna kitu ya maana, hakuna mtu wa maana anaweza akatoka mahali hapo. Amen. Yaani hakuna mtu anauliza kwa sababu ameshaona hakuna, haoni kama kuna kitu kizuri inaweza toka huko, haoni kama kuna mtu mzuri anaweza toka huko. Lakini siku ya leo nataka nikuambie, waliyekudharau watakusalimia kwa heshima, watauliza unapatikananga wapi, watauliza unapitianga wapi, watatafuta namba yako ya simu, kwa sababu Bwana atatenda jambo jipya. Amen. Siku ya leo Yesu alitoka wapi? Yesu alitoka wapi? Nazareti. Amen. Na ndiposa katika kitabu cha John 1:51 utaona Yesu akimwambia Nazareti, akimwambia Nathanieli, utayaona mambo makubwa kuliko haya. Sema amen. Utayaona mambo makubwa kuliko haya. Amen. Nataka nikwambie utayaona mambo makubwa kuliko haya. Apostle, kuanzia siku ya leo, wakati unatiwa mafuta, utaona mambo makubwa kuliko haya. Yule Mungu aliyekuleta Pipeline atakufanya uone mambo makubwa kuliko haya. In the mighty, mighty, mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Amen.
Amen.
Yaani nashangaa na Mungu, yeye hutoa mtu kwa mahali palipodharauliwa. Yaani Mungu hutoa mtu kwa magonjwa. Yaani Mungu hutoa mtu kwa mji ambao umedharauliwa, kwa mji kabisa. Yaani ile familia imedharauliwa kabisa. Mungu anakuja anatoa mtu hapo, anamfanya kuwa mwimbaji, anamfanya kuwa mhubiri, anamfanya kuwa mwanasiasa, anamfanya kuwa mwanabiashara mashuhuri, kwa sababu Mungu anaona yale watu wa dunia hawaoni. Amen. Kama ni watu wangelikuwa wanakuinua hawangekubali, lakini kwa sababu ni Mungu unatumikia, haijalishi umetoka wapi, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi unaitwa nani, haijalishi walikubandika majina gani, Bwana wa mabwana ataonekana katika maisha yako in Jesus name. Una imagine mtu akiuliza kama kuna kitu kizuri inaweza toka kwenyu. Yaani anauliza nini kizuri?
Kinaweza toka huko. Lakini siku ya leo Yesu akatoka pale Nazareti. Siku ya leo Yesu Kristo huyo, injili yake imepenya, imepenya na inazidi na kupenya. Dunia nzima inazidi na kupenya. The more injili ya Yesu inapiganwa, the more inapigana, yani kuna watu hupigana nayo, lakini the more wanapigana na injili ya Yesu, the more injili inapanuka, the more wanapigana na makanisa, the more makanisa inafunguliwa, the more wanapigana na watumishi, the more naye Mungu anawainua. Sema amen. Unajua zamani, siku za zamani, mtu pasta angeendesha tu kagari kadogo, hai watu walikuwa wanasema huyu ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inafaa kweli? Hiyo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo injili inazidi na kueneza. Ukiingia katika Facebook inahubiriwa, ukiingia katika kila mahali injili inahubiriwa, katika YouTube injili inahubiriwa. Shetani anajaribu kung'ang'ana kufanya ile, kufanya hii isiendelee, lakini injili inaendelea na inaendelea na inaendelea. Amen. Lakini injili inafanya nini? Inaendelea na inaendelea na inaendelea. Ndio maana pale mwanzo nikakwambia with God all things are possible. With God all things are possible. Jambo lile ambalo umekuwa ukiomba, ninaamini ya kwamba Bwana atajibu, na uendelee na kumtumikia Bwana wakati ambalo tunaigotea siku yake. Amen. Unajua shida ya Wakristo si ya kwamba Mungu abariki. Amen. Si ya kwamba Mungu anabariki, anabariki Wakristo sana, lakini majority ya Wakristo wakati pesa inaongezeka anapunguza maombi. Kama ulikuwa unaenda fasting, pesa ikikuja hata hiyo fasting unapunguza. Hiyo ndiyo shida ambayo Wakristo tuko nayo. Amen. Mungu anauliza, ako wapi yule mtu ambaye nitabariki? Hata nikimbariki na milioni ngapi? Ile masaa 3 alikuwa anainama hapa anaomba, aendelee hivyo hivyo. Kama alikuwa anaenda fasting, aendelee hivyo hivyo. Lakini majority ya Wakristo wakishabarikiwa wanapunguza maombi, wanapunguza kusoma Biblia. Niko busy, hata Mungu anajua niko busy. Sunday hata kuja kanisani ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, sasa pipeline ukizunguka yote, wote ambao wamefungua mabiashara ni Wakristo. Friday hakuna Muislamu anafungua biashara. Bwana Yesu asifiwe. Yes, siku moja mtumishi wa Mungu nienda kununua machini kwa Muhindi. Akaniambia hii ni 25,000. Nikasema acha nitoe kwa bank nikuje. Kutoa hiyo pesa kwenda pale, akaniambia masaa yangu ya kuomba imefika. Nikamwambia pesa ndio hii cash. Akakataa na akakataa. Akasema no, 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 no. Hii ni masaa yangu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mungu anataka tuwe na huo msimamo. Mtu anawezaje akakupigia simu Sunday asubuhi ati ni mgeni, haja kutembelea wiki mzima, mwaka mzima, Sunday moja tu ninakuja kutembelea. Mwambie ninaenda kanisani, nitatoka saa 8, ukuje saa 8 na upate kubarikiwa. Amen. Wako wapi watu watakaosimama imara? Yesu Kristo anataka watu ambao atatumia kuombea kansa zipone. Yesu Kristo anataka watu ambao atatumia wafanye uinjilisti. Yesu anataka watu ambao watasimama imara na maombi. Hata ukibarikiwa ushike gari gani, uendeshe gari gani, ama ushike pesa ngapi, we uendelee na ule mtindo.
Hallelujah.
Amen. Uendelee na ule mtindo wa maombi. Uendelee na ule mtindo wa kuheshimu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu wangapi hubarikiwa? Akishabarikiwa anaangalia, ai, sasa kama anaendesha hii gari na pastor hajaweza kuendesha hii gari, anawezaje kuwa mtumishi wangu? No. Amen. Ako wapi yule mtu atabarikiwa kwenye haya madhabahu, aendelee kuheshimu haya madhabahu, aendelee kuheshimu apostle, aendelee kuheshimu mama, aendelee tu ile mtindo aliyokuwa nayo kabla hajabarikiwa. Hao ndio watu Mungu anataka. Amen.
Hallelujah.
Hao ndio watu Mungu anataka. Amen. Mimi ninashindwa, Waislamu wanatushindiaga wapi? Yaani Muislamu hata akiwa na pesa ngapi, yeye kwa Mungu yeye ile masaa lazima. Mkristo, what is your problem? Yes.
Mapepo.
Tusimame imara jameni, tusimame imara. Injili tunayohubiri, mtu mmoja aliteseka juu ya injili, alikufa pale msalabani, akateswa, akalia kwa sababu yako mimi na wewe. Mbona usibarikiwe? Amen. Mbona usibarikiwe? Yesu Mungu anabariki, anainua, anafanya kuwa watu mamilionea, lakini anaogopa Nisibariki huyu, baadaye mwaka inakuja hata kanisani anahama. Hata wengine wanaenda wanaambia pastor, nitakuwa tu nakurushia sadaka sababu Sunday ndio nauzanga sana, nitakuwa tu mimi narusha sadaka lakini kanisa zitakuja. Bwana asifiwe. Amen. Na unajua kuwa kwa kanisa ni jambo la muhimu. Amen. Mtu ambaye ametuma sadaka akiwa mbali hawezi linganishwa na yule ambaye ako hapa. Amen. Mungu siku ya leo wakati anainua mtume na mke wake. Amen. Anataka akuinue pia. Lakini lazima uingie katika agano na Mungu ya kwamba Mungu ukinibariki nitaheshimu haya madhabahu. Mungu ukinibariki, ni vile nilikuwa ninaomba nitaendelea na kuomba, vile nilikuwa ninaenda fasting nitaendelea kuendelea fasting. Amen. Kama ulikuwa unaenda fasting ya maji tupu, uendelee hivyo hivyo ukiwa umebarikiwa. Kama ulikuwa unaenda fasting ya dry, uendelee hivyo hivyo ukiwa umebarikiwa. Amen. Kama ulikuwa unaheshimu kila mtu, uendelee hivyo hivyo ukiwa umebarikiwa. Amen. Sasa Mungu anataka siku ya leo uweke agano na yeye, umwambie sababu Mungu Baba, unanijua kwa majina yangu, nimekutumikia, nimekuwa intercessor kwa haya madhabahu, nimekuwa mwimbaji kwa haya madhabahu, nimekuwa naosha kanisa, nimekuwa nikisimama na watumishi wako. O Bwana, siku ya leo ukiniinua, mimi sitakusahau. Ukiniinua sitasikia ugumu wa kutoa fungu la kumi, kwa maana kuna watu ambaye akiwa na 10,000 kutoa 1,000 sio shida ya fungu la kumi. Akiwa na 50,000 kutoa 5,000 sio shida, lakini akishika 100,000 kutoa 10,000, haya unaona hapana. Bwana asifiwe. Ndiposa Mungu anataka siku ya leo umwambie ya kwamba sitabadilika, niinue na mimi sitabadilika, sitasikiza yale maneno inayosemwa huko nje. Mimi nitasikiza yale maneno ambayo umeniambia katika maandiko. Amen. Maandiko yanasema I shall bless you are going out and you are coming in. Bwana asifiwe. I shall bless you are going out and you are coming in. Bwana asifiwe. Kutoka kwako kumebarikiwa, kurudi kwako kumebarikiwa. Amen. Safari zako zimebarikiwa, ndoa yako imebarikiwa. Haukuolewa ulale njaa, haukuolewa uwe wa kuchapwa, haukuoa uwe wa kuteseka katika ile ndoa. Mungu anataka katika hiyo ndoa uwe na furaha, katika hiyo ndoa uwe na amani, katika hiyo ndoa ukule vizuri, ukunywe vizuri na ufurahie maisha ya ndoa. Amen. Lakini Mungu anataka watu watakaomwambia God, Mungu, hata ukinipa milioni 1 sitasikia ugumu wa kutoa 100,000 kwa kazi yako. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi hawajui ile gharama ambayo injili kupeleka crusade ni gharama ya injili. Amen. Ni gharama, pesa nini, beba vyombo, mahali unaenda kiwanja, lipa kiwanja, transport ndio hiyo. Hey. Nilikuwa naongea na apostle siku miezi kadhaa imepita, vile alikuwa anafanya crusade, akaniambia ile gharama alikuwa anatumia mpaka kweli nikamhurumia. Amen. Anatumia pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kuna watumishi ambao hawawezi wakatumia pesa zao kwa gharama, lakini huyu mtumishi wa Mungu huwa anatumia pesa zake kufanya crusade. Amen. Anatumia gharama yake, na hiyo ni mzuri sana. Hiyo inaonyesha kwamba ameitwa na ako tayari kumtumikia Bwana. Amen. Hata wewe kubali kusimama na hii huduma, kubali ya kwamba hii huduma nitasimama nayo, hii huduma nitasimama nayo, nitashikilia watumishi wa Mungu in the mighty name of Jesus, nitawaombea, kwa sababu watu wengi wanataka tu kuombewa na pastor. Pastor niombee, pastor niombee, pastor nikumbuke. Lakini wewe ulikumbuka pastor lini? Ulikumbuka hii huduma lini? Ukiwa mshirika katika masaa yako ya kuomba, kama unaomba 30 minutes, dakika 10 zitenge, ni za kuombea wazazi wa kiroho, ni za kuombea huduma hii in Jesus name. Sema amen. Nani anaweza akaenda fasting? Sio ndio Mungu akubariki tu ama mambo ya kwenyu, lakini unaingia katika fasting ukililia huduma hii, ukiombea huduma hii, ukiwa proud of this ministry, ukiwa unapenda watumishi wa Mungu, unawaombea Bwana wajaze nguvu, Bwana wabariki hata kifedha, wafungulie milango. Amen. Hao ndio watu Mungu anataka. Amen. Na kuna watu ambao mko hapa, baraka zenyu sio haziko mahali pengine, ziko katika kuombea watumishi wa Mungu. Nani amekwambia hawataki kuombewa? Nani amekwambia hawataki kuombewa? Amen. Yes, Kuna watu wameitwa katika huduma, yeye sio usher, yeye sio mwimbaji, yeye kazi yake ameitwa ni kuombea watumishi, kuombea watumishi, huduma iende isonge mbele, kuombea watumishi hata familia zao. Amen. Mungu akikubebesha huo mzigo, hapo ndio baraka yako iko. Hapo ndio baraka yako hii. Siku ya leo nataka nikuambia kwamba yule Mungu ambaye umekuja kuabudu atafanya ujulikane. Maandiko inasema vizuri in Chronicles 20:20, waheshimu watumishi wake, waamini manabii wake, na utajulikana na utatambulika. Amen. Utajulikana na utatambulika. Amen. Kwa hivyo waheshimu watumishi wake, simama na watumishi wake. Amen. Ukisikia maneno mabaya yanasemwa huko nje, wacha kuyaamini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi kuna watu wengi ambao wana create content na wanajifanya pastor. Ati una kila wakati ukifungulia Facebook ama TikTok unakuta pastor amepatikana na bibi ya wenyewe. Wanakuwaga ni watu ambao wamejua ukiweka hapo pastor amepatikana na bibi ya wenyewe itapata like mingi. Sasa wana act hiyo. Sasa watu wakikaa wanaona, ai, kwani mapasta siku hizi wamekuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka saa ingine unaona ya kwamba yani watu ambao wanafanya watumishi wadharauliwe, lakini Mungu atatupigania. Amen. Yaani mtu anasema pastor amepatikana kwa nyumba ya mshirika, kwa kitanda ya mshirika. Ni pastor mgani huyo ambao ni mjinga namna hiyo ambaye anaweza enda kwa kitanda ya mshirika na aenda? Ah, kuna sema amen. Sasa kuna watu wana create content kama hizo, wanajua ukishaweka pastor amepatikana, hiyo inapata like, inapata comment. Amen. Wacha kuamini mambo yote ambayo yanasemwa huko nje. Amen. Kuna watu sahii wanasema, ai, mambo ya mapasta sitaki. No, wacha kuamini hayo yanasemwa huko nje. Kitu ambao haujaona miaka ya leo usiamini. Amen. Kwa sababu hizo ni njia ambazo shetani anatumia kupigana na kanisa. Shetani anatumia kupigana na watu wa Mungu. Kwa hivyo ukisikia maneno huko nje, wewe usiyasikie. Ile kitu imefanya pia watu wakose kuinuka, watu wakose kubarikiwa, ni kwa sababu walisikia maneno nje kuhusu mtumishi fulani na ilikuwa ni ya uongo, alafu baadaye huyo mtumishi ndiye alikuwa na baraka yako. Sasa ukimdharau, baraka haitaingia. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuambia kwamba jitoe kwa kazi ya Mungu. Jitoe. Wewe ambao ulikuwa unafunga zamani, ulipopata kazi ukawacha kufunga, na kwa sababu Sunday hauendi kazi, kuanga hiyo Sunday kuwe na fasting yako. Kama ulipunguza maombi, rudi mahali ulikuwa. Kama ulipunguza fasting, rudi mahali ulikuwa. Kama ulipunguza matoleo, rudi mahali ulikuwa. Na ukirudi mahali ulikuwa, utaona wokovu wa Bwana, utaona Bwana akikushindania, utaona Bwana akikupigania, utaona Bwana akifanya mambo makubwa na mambo ya ajabu katika jina lake. Amen. Kwa mambo yote ambayo hayawezekani na mwanadamu yanawezekana na Mungu. Siku ya leo inua imani yako.